Kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma Onesmo Lyanga amethibitisha kutokea kwa ajali eneo la Manchali baina ya basi la Geita Express lenye namba za usajili T 640 kugongana na Fuso na kusababisha vifo vya watu wanne na kujeruhi wengine 19. Kamanda Lyanga ametaja sababu ya ajali hiyo kuwa ni uzembe wa madereva.
Taarifa ya ajali ambayo ajali mbaya iliyohusisha gari basi la Geita Express pamoja na Fuso. Ajali hii imetokea katika eneo la Manchali, barabara itokayo Dar es Salaam, itokayo Dodoma kuelekea Dar es Salaam. Hii ni wilayani Chamwino, majira kama ya saa 10:30 za jioni ndipo basi namba T 640 aina ya Scania ambalo ni basi la kampuni ya Geita Express linalofanya safari zake kati ya Geita na Dar es Salaam likiwa linaelekea Dodoma, likiwa limekaribia kabisa kufika Dodoma mjini, lilipata ajali katika wilaya ya Chamwino baada ya kugongana na Fuso namba T 134 ambayo ilikuwa inatoka upande wa Dodoma kuelekea Dar es Salaam. Madhara yaliyopatikana katika ajali hii ni vifo vine. Kati ya hivyo vifo vine, marehemu mmoja ni mwanamke, na wengine ni wanaume. Lakini katika hao marehemu wanne, aliyetambulika ni marehemu mmoja tu ambaye anaitwa jina la Sila Elias. Huyu ni kijana wa miaka 19 na ni Mgogo, ni mkazi wa Mbande, na kazi zake anazofanya ni biashara ndogo ndogo za kuuza maji katika mabasi. Lakini pia majeruhi wameweza kusababisha majeruhi 19 ambao kati yao wanaume ni 6 na wanawake ni 13. Wamekimbiziwa katika hospitali yetu ya Uhuru iliyoko wilaya ya Chamwino kwa ajili ya matibabu, na mili ya marehemu imepelekwa katika mochwari ya Uhuru. Labda tu chanzo cha ajali nini? Chanzo cha ajali, ukiona barabara yetu hapa imenyooka kabisa na iko vizuri na inaonyesha alama za kuovertake, lakini ni uzembe mkubwa kwa madereva wetu ambao walikuwa wanaongoza wanaendesha hivi vyombo, kwani Fuso alijaribu kuovertake magari zaidi ya moja, wakati basi nako mbele yake basi lilitokea ghafla, na inaonekana dereva wa basi naye pia alikuwa amekwenda spidi kali, kwa maana kwamba asingelikuwa katika spidi kali angeliweza hata kutoka nje ya barabara ili kuepusha madhara kama haya ambayo yamejitokeza. Ambapo sasa kuna uharibifu mkubwa sana wa magari yenyewe pamoja na kugharimu maisha ya watu na majeruhi. Nitoe onyo, ukienda mbele kidogo tu ni kituo chetu cha askari, checkpoint yetu ya polisi, na ambapo tayari kama Fuso alikuwa amepita eneo hilo. Kwa hiyo huu uzembe wao unaopelekea kupoteza maisha ya watu sio mzuri. Lakini pia ningeliwashauri na tuendelee kuwaelimisha hawa abiria wanaokuwa kwenye haya mabasi, wao ni watu na wala sio mizigo. Kwa hiyo kama basi linakwenda mwendo mkali, wapaze sauti, wachukue hatua na kutoa taarifa kwa askari ambao wanawaona wako barabarani kwamba basi lao linaenda mwendo mkali, ili kwamba liweze kuchukuliwa hatua na hatimaye likaenda mwendo mzuri na kufika safari yao salama.